Niaje niaje, Game na Ngoma back with another episode. Niko na Mbogi Ndakas, kijana wa Liverpool. Finally tulimtrace na tukamwai. Wako anipotea Mbogi. Leo hadi umevaa Ajax.
Pang pang pang. Ajax.
Man from Amsterdam. Umepotea Merseyside.
Amsterdam. Ni bombo clat Amsterdam.
Blood clot.
Hii timu nimevaa tu juu nani alishaicheza huku.
Tulikuwa tume nani
Nani?
Captain Fantastic.
Henderson.
Captain Fantastic.
Eh.
Mzee, una pesa umependa kuforce my issue mzee.
Umemaliza kusalimiana?
Sinisha pang pang pang, mbona hujasikia?
Wow. Ni aje mam?
The husband of teams, the husband of teams.
Ni aje mambo za masiku madiezi na maias na maweeks, najua mko fiti fine gangari ria katafa boom shakalaka ra. Jina ni ile ile. Mukefeno is neighbor titin container ama Gor Mahia's finest ama Jarosoja Junior.
Cha ujinga bwana.
Unaweza niita kweru, ulikuja na jezi yangu safi ya Kogalo Sirkal. Tupanguze kiti to watch game, Capride, Ghetto Sportive, City Sport, ABC, Gas, Zimmerman All Stars, Chapel, Blitz, Bulldogs, Kisima.
Very nice.
Intro ni kama hiyo.
We, focus.
Mimi sijali.
Si za intro zako za huko Shigendu.
Intro yako ya Manchester mko namba 18 huko na mapoint.
Intro yako ya Liverpool juzi si mlishinda. Si ninyi mlishinda.
Lakini niko namba 1.
Ah, simlishinda.
But si ninyi mlishinda.
Mbona naongoza ligi?
But mlishinda.
Simlishinda. Simlishinda.
Imagine hata wewe ushinde game zako 15 huwezi nipita.
Kwenda huko wewe.
Haina shida, but si weekend mlishinda.
Nenda huko.
Oh.
Haya, tukianzia hapa na the husband of teams after kupakwa pakwa kimbo pale hivyo na jamaa wa Bidco walipatana na batoto ba Mungu bwana.
Sikia line.
Ebeneza bana anafanya ma things 2-0.
Ebeneza Abuba.
Alipiga kidoni.
Mashallah. Tulikuwa na game za Ulinzi Stars na Kariobangi Sharks ambao ni Masters of 0-0.
Goal of the season.
Again, back to back, bar and draw. Alafu the Bankers after kuanzia vizuri na corporate affair, their corporate buddies wakapewa Tusker moja. Walikutana vijana wa Mathare bana. The Slum Boys bana wamechoka kuruka vitaro, hawataki kuona mababi.
Slam Boys.
1-0. Komboa udedi. Alafu tukakuwa na another corporate affair. Posta Rangers anapewa mbili baridi. Alafu Tusker aliweza tu kutuma barua moja. Posta Rangers inapiga ka team 2-1, mashallah. Tulikuwa na game ya APS Bomet, the welcome ya Premier League. Inaenda ikikuwa ngumu.
Bro.
Kunaenda kukua
Lakini hoja Golos alipiga dude last week.
pena.
Eh.
By the way, sijaiona kitu kaa hiyo kwa Premier. Naiona tu hapa Kahawa Pride. Nilionanga na alikuwa anaitwa Matasi ndo alikuwa anapiga pena hapa Kahawa Pride. APS Bomet bana, pena inapigwa na Jagwangi.
Tena anafunga na wanarudi wanashindwa.
Waambie ikaweza chukuliwa ni moja moja.
Mlio.
Ni mlio hadi huko.
Sasa unasikia hao ni wa wapi?
Wapi? Bomet. Ay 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 ay.
Bro. Hata anaweza kwambia wewe fanya hivi, wewe piga.
We piga.
Toke mbio.
Alafu tuende.
Nitaiendea tu, wewe piga.
Tuone kama utafika mbele yangu.
Hamsa Kibera Jogoro Makadara nayo.
Murang'a Seals walipiga safari wakapiga ka team 2-0. Alafu tuko na game kadhaa in fact. Though hizo ziliisha tu hivyo. Sofapaka 2-0 Gor Mahia, na tutakuwa na game za Police obviously zinapostponiwa. Police nao walipigwa 2-0 na Mogadishu MCC, but in the end game ilisha 3-3 on aggregate, kumaanisha Police FC wanaendelea.
In their favor.
Pia Nairobi United, vijana wa Kanairo Nai Boys nao walimaliza 1-1 draw, na pia hao wana proceed on goal difference. Na hiyo ndio imekuwa weekend ya Kenya Premier League. Gor Mahia.
Bro, a good game, a good win. Ai, bouncing back. Nilikwambia hapa juzi, tulikuwa na wewe hapa ile jamaa iko. Nikakwambia season yetu inaanza na hao batoto banani.
Ba Mungu.
Na nikakwambia hiyo ni mini nini? Hiyo ni mini skirt. Hatukufunga mingi, tulifunga mbili. Juu ni mini?
Huyu jamaa. Huyu jamaa
Hiyo si ya kila mtu.
In the meantime, Tusker ilimaliza number 2 last season.
Aha.
Lakini hii season wako second last as it stands. 2 games, 4 goals conceded, 1 goal scored. Na maswali zimeanza kuulizwa. Tulikuwa hapa tukiongelea Okere na maswali zinaulizwa.
Okere arudi youth team. Kwenye alikuwa huko.
Hiyo ndo point yako.
Eh, arudi youth team.
Huoni kama atatoboa?
Mmekasirika hivyo, mmekasirika hivyo nyinyi watu wa Tusker.
Wasaidiana na huo jamaa wazima.
Nani Marangi?
Marangi.
Huko youth team.
Usidisrespect Marangi. Marangi, by the way, shout out to him. Ni fan wetu sugu.
Hata si amesema tu yeye aende huko wakakaze
Sugu.
Asiwasaidiane huko.
wakasaidiane.
Ama Marangi akuje.
Ama Marangi akuje juu.
Akuje first team.
Na si niliacha by the way wame nini wame
Promote.
nani Nyausi.
Dagia alipromotiwa last season, alipromote nani? Na inaitwa aje?
Gola, walikuwa wamepromote Gola. Hii season wamepromote
Teddy, last season Teddy alipromotiwa.
Ama tu tumpe tu time. Kuna
Hadi wale
Time ya nini?
time tu itafika.
kuna ma defender fulani wale.
Si wataanza kumpea game?
Z. Coach, acha nikwambie kitu moja.
Hawatampea game.
Ule boy alikuwa toka Kolo, alikuwa toka Kolo ama alikuwa toka aje? Ule pia alipromote yangu ile season nyingine. Ushaimwona akicheza? Kwa nini? Ligi inataka kitu ya kwanza lazima ukuwe na experience ya kupiga ligi.
Basi utatoa wapi experience na uchezeshwi?
Huwezi. Ba sasa hiyo experience ni kukaa kiti una train na watu wako hard, watu wamekauka, una zoezi na change. Unakuja una gain experience pole pole. That's why
Na pia zile ma behind closed doors kuna magame zinacheza katikati ya wiki.
hizo.
So si upromotiwe alafu uanze kupewa game.
No, ni ngumu.
Ni ngumu. Michira Migingo na jina nikimuita Migingo, Migiro. Brian
Unajua Migingo ni huko iko huko Kisumu.
Huko kwenye mnasemaga si Kenya.
sinajua iko na
Huko ni Kenya, mse.
Na si mnasema.
Ni Museveni anasema si Kenya.
kuna venye wanakanyagango na mapolisi wa Uganda. But anyway, Brian Michira, Shabana wameendeleza safari yao mzuri. Hiyo ni 2 games, 5 goals scored and only 2 conceded. Waliteremka huko bandari kwa bahari huko na wakafanya katimu ile kitu 1-0, na again Michira ameanza mahali aliachia last season. Although mi unajua of all the people wenye nilishtuka hawakucheza game hata moja ya CHAN ilikuwa Michira.
Si alicheza moja?
Gani?
Na alicheza kweli.
Kuna game aliingia.
Gani?
Siwezi kumbuka but Michira alicheza game.
Mi sikumbuki.
Mtu mmoja kucheza game ni mtu mmoja tu. But the rest walicheza game.
Kwa hiyo 24 man squad.
Ni mtu mmoja tu kucheza game hata moja.
Kweli, mi sikumbuki akicheza, but nili expect at least hata ile game. Kuna ile game fulani yenye tulishuffle squad. Nili expect angalau angecheza hiyo game. But anyway, ameanza vizuri. Bao mbili, bao na assist mbili hiyo game nyingine, ama bao mbili na assist, na pia bao ya 1-0 hii game ya Bandari, na anaonesha jango.
Michira is a good player. But Bandari walikuwa na game mbaya, kwanza kipa wao.
Ule kipa mnono.
Si Faruk alicheza.
Si Faruk, Faruk alienda kwenye aliendaga. Wako na Jagwangi mwingine ameshika.
Si Faruk bado ako huko?
Niliona ni kama alikuwa ametransfer mahali.
Faruk bado ako.
Siko sure. But wako na si yeye alianza, si alikuwa post. Kuna gola mwenye kipara booster.
Uweza goal ashajiita Messi. Pigiwa pass, control, anataka kuchenga watu wa kwanza, anataka kuchenga wa pili tena.
Ai tena si unajua pale
Ni bahati boli ichukuliwa akili ikatolewa.
hapa si ni professional. Hata hiyo game walikuwa na game ya Bangu pale Annex. Na Ogola anajiamini hizo mavitu.
Sasa hiyo ni ufala.
Hata the same thing tu.
Hizo mazigi zake alifanya the same thing.
Leta toka fala enda.
Akajaribu kuchenga. Hiyo naye ilikubali, alichenga kamse, lakini before ifikie mwingine alikuwa na press tena akakuwa amefika.
Mwenye inafaa.
Si hata hivyo hivyo ndiyo alifanyiwa juzi. Alichenga wa kwanza ikaingia. Wa pili ikachukuliwa ball.
Lakini ni pro player. Mi hawa watu na umse anacheza ball kila siku.
Anajiaminia.
Anajiamini
Hiyo jamii yake ni upuzi. Hizi ndio national team.
But ujue hiyo nayo ni kuuza.
Tuko na fixtures zingine zinakaa, tuko na game ya Nairobi United na AFC Leopards. Obviously hizo zimepostponiwa zote. Midweek tena kuna game zingine, Sharks wana host KCB, alafu Police na Ulinzi Stars, sijui kama watacheza kama whatever.
We?
Hiyo ni Afande Derby. Alafu tuko na Tusker versus Mathare, itakuwa pale Annex. Wewe mwenye hauna uradi manze, game za Annex ni bure.
Na mimi nakushoni ni wako sawa Mathare. Si walishinda weekend?
Mathare wako poa.
Ni Mathare na?
Tusker.
When?
Wednesday ama.
Saa ngapi?
Wednesday saa 7, saa 10. Wednesday saa 10 jioni.
We mwenye uko mtaani tu.
Hauna uradi manze.
Ingia game.
Mwagika hivyo. Mara Sugar watakuwa wanacheza na Nairobi United. I think hii itakuwa game yao ya kwanza ya ligi. Sofapaka watakuwa wanapatana na Catch Homeboys, alafu Posta Rangers wanapatana na AFC Leopards.
Ndio hiyo dabi ingine.
Nani ya nani?
Sofapaka na Catch.
Watoto wa Mungu.
Eh?
Maajabu.
Hiyo ni kisiagi dabi.
Posta Rangers nao watakutana patana na AFC Leopards. Weekend tuko na game ya Bandari na Seal, PS Bomet na Police and others and others and others.
Ala. But there is something yenye mimi ningependa maybe ku call out kwa hii KPL. Precisely kwa timu yenu Tusker.
Sasa hii inaitwa SportPesa.
Ni the same juu. Ah, bana Tusker bana, you are a professional football club.
If hiyo ndo uwaga mnajaribu kuportray. Unajua nyinyi timu ya 2015. Nyinyi ni timu ya 2015. So it's that bad that mnaingia grao na jezi imeandikwa Tusker number 14, Tusker number 10, Tusker number like bro, kwani ni kubaya hivyo?
Lakini
Situation ni mbaya hivyo mpaka hamwezi printia player jina yake ama jezi si yake.
Yaani kuprint ni how much? Na Edo ana print yanga Ulinzi, FC.
Ah, bana azi. Cheki. We decided we kama federation ya
hebu mtu angalie timu yake.
we decided tunafanya vitu mia kwa mi. Tusker bana, mnatuaibisha. Hamwezi print Mcooks number 5, Mdiek number 10. Ah, bana.
Unajua ni aje? Mimi kutetea Tusker inakuwa ngumu. Na si Tusker peke yake juu in fact ikifika ni mambo ya merchandise ya club, hiyo imekuanga a debate across the whole Premier League. Imekuwa debate. Ni maybe sisi tumesink to a new law, lakini hata kwani wewe unakumbuka tukizindua jezi last season?
Hazikuwa bado.
Na last season yote si season ilichezwa bila jezi mpya.
Ah, please.
Jezi mpya zilikuwa huko na mafans. But we, mimi hapo sina maoni. Juu sijui the reason.
But team Kenya za joke deal na merchandise ni FC na Gor.
Ama hamna uaminifu na huyu player ati atalast na nyinyi. Si ako under contract na nyinyi.
Si mkuu tu kama Sharks. Player akienda tunavuta jina yake kwa jezi.
Si ndio?
Kwa tunaandika kwa jezi nyingine.
Na kutoa ni rahisi tu.
Eh.
Ah, tutajua we.
Please.
Unajua nilicheka siku ingine juu niliona huyu player alienda FC, alikuwa tangu aje huyu alikuwa Sharks.
Mimi
Kwa naitwa aje?
Nani? Will.
ule fullback.
Pana. Eh, huyu.
Beki wa kupanda na
Huyu mwenye alikuwa amejijujui zile game za mtaani, alikuwa amebonde yangu asicheze.
nakumbuka jina yake inahepa.
Niliona jezi yake imekuja kutolewa.
Na venye huyo defender ni mdeadly.
Niliona jina yake imekuja kutolewa kwa jezi, ninaandikwa mtu mwingine. I was like, ai.
Masaa. Masaa.
Ah, hiyo debate mimi sijui nini inaendelea naye.
Kwani club yezi achia player na merchandise ya hiyo team tu si
Na vile Tusker ni team kubwa.
Hapana, merchandise ni yetu. Imagine. Na vile huku kila mtu kila weekend huku wanaume wanagonga kugonga mataska. Amna do.
Kwanza kesho hiyo wenu tutakuwa ground tuone hiyo game. Kwanza kama
na tukunywa
Unaona na niko so sure if mtavaa jezi ya white ni Tusker number 15, Tusker number
jezi
na no skin ndabeba Tusker mkipigwa na kunywa.
wewe ni foul. Tukikimbia kule upande wa bara Ulaya tulikuwa na ligi kuu Uingereza. Ha. Hali kick off, ogopa hali kick off. Saa 8:30 watu walipiga safari kuingia Gtech Stadium.
Ogopa li kick off.
Manchester United haijashinda Gtech Stadium in the last 4 games. Na wameconcede 4 in the last 3. Hii sasa ya 4 walipigwa 3. Game inaisha 3-1 masaa yake bana. Angalau Benjamin Sesko hajapiga 007. Chelsea ilipiga bao moja.
007 imepigwa na nani?
Ngoja tutafika. Chelsea walipiga bao moja. Chalobah ambaye alinyoa dread. Nikaa aliwekwa bao ya kila dread yenye alinyoa.
Kwa jamaa ni anatoa tu -3 bana.
2, 3 kwa kila dread yenye alinyoa bao.
Na Bruno wa virus 1 mjinga.
Jamaa mimi sijakuwa nikimchezesha alikuwa amenipea 13 akinipea 8 akiwa huku nje.
Wewe niliona Longstaff wako alikuwa na points 13 na alikuwa bench.
Hakuna mtu ali expect Longstaff atapeana hizo points bro. FPL penye imefika hiyo ni ya wachawi.
Brighton ikapiga Chelsea 3-1 after Chalobah amepigwa nyekundu. Alafu Crystal Palace 2.
Mbona Caicedo hakupewa red?
Nani?
Caicedo?
Kulikuwa na incident siku hiyo.
Sijui ilikuwa imevutika.
Caicedo si ndiye aligonga ule msi alikuwa chini vurugu ikaanza.
Ilikuwa imeisha rangi.
Ne, ni yeye. Ni yeye.
Unajua tu VAR inashikanga moja, inakosa kushika ingine. Lakini Chalobah hiyo sasa ni back to back red cards. Hiyo ni how many losses? 4 losses in the last 5 games ama ni 3 in the last 4. Game tu yenye tu ameshinda ni ile ya Carabao. Otherwise Bayern Munich, Manchester United, Crystal Palace, Brighton wote wamejibamba na kapisi kidogo ka Chelsea. Alafu 007 man like Florian Wirtz ka 150.
001 James Bond himself.
James Bond in the building.
We said we will be here.
Huu ni the German James Bond.
Hizo game saba ni game gani na gani?
Huyu sasa anaitwa James Bond.
Si mnahesabu hadi Community Shield ama?
Where?
Tunasema game za ligi.
Kwani ligi tumecheza game saba?
Kuanzia alipiga assist Community Shield. Si mlipigwa?
Si ndio? Si alipiga assist my friend.
00 what?
007.
The first goal ya Ekitike ali assist.
00 what?
Wewe tuambie.
Sinivats. My friend.
Uko sure?
Wewe endelea.
Ebu kila mtu mwenye
Basi tunajua we have a new 007 in the building.
sisi tunajua tuko na 007.
Mimi nashangaa
Sisi mlikuwa mnataka kuwekelea,
Tuta prove.
hizo game 7 007.
Tuta prove.
mlikuwa mnataka kuwekelea Sesko.
Prove.
Bao ya kwanza ya Ekitike naweza kushow hata venye iliasistiwa, sawa?
Sesko ni nani?
Haya, ni sawa. Tulikuwa hapo.
Pasi ilipigwa kutoka hapa down ikapigwa hapa.
In fact, by the way nakumbuka ndiye alipiga assist. Uko na point. Lakini hatujali, tushamwekelea. Leeds 2-2 against Bournemouth.
007.
Man like Semenyo ana come through masaa yake, alafu Manchester City after kumaliza 1-1 first half, bao zilipita 4. Jamaa fulani alizipiga on goal mbili. Hey.
Brother Wout Faes.
Hey bana, hey, Wout Faes ako ni mbaya zaidi.
Wout Faes bado anakuwa.
Wout Faes mambo yake ni ngumu. Wao alijipiga own goal, akapeana pena na akapewa red in the same game. Wout Faes ni the definition of maswara. Haaland bao mbili, game inaisha 5-1. Nottingham Forest wakakamatwa.
Haaland hakupiga hat-trick. Alifunga mbili.
Alipiga bao mbili.
Alikuwa anataka kuweka hat-trick.
Hiyo ingine ilikuwa ya Matheus Nunes na own goal mbili. Alafu Nottingham Forest wanaendeleza msururu wao wa matokeo duni against Sunderland, New Boys. Nao ndo Manchester wako nao 1-0. Spurs wakamalizia 1-1. Joao Palhinha anapiga equalizer masaa yake, anatoa jezi against last place Wolves. Lakini mimi sijui mbona watu wanaingilia Palhinha by the way.
He's good.
Ilikuwa 1-0 90 plus at home. Akapiga equalizer. Mbona asi celebrate na alikuwa bench?
Unatoa jezi ya?
Siku celebrate.
Kwani wewe ni kama wale wazee.
Msee.
Msi anafunga against sijui division nini team na anatoa jezi anapewa red.
Lazima ucelebrate bao.
Bro, is Southampton a small club?
Kwanza ni Wolves.
Mimi naulizia about Southampton.
Oh, Southampton.
Eh. Hiyo ni timu imezoea kucheza nayo.
Ile yenye ilienda relegation.
Si inakupiganga?
Napiganga nani?
Inapigaga nani?
Southampton ya tulipiga 9 hapa tukiwa na Ole Gunnar.
Kwani mimi sijaipiga 10 ama?
Inapigaga nani?
Ulipiga 10.
Eh.
Nyinyi bana TV iko sijui div nini
Ulipiga 10 lini?
Ni
championship huko.
Tulipiga 10 lini?
Bournemouth nilipiga 9.
Si ndio?
Huyo striker wenu mjinga anafunga, anatoa jezi, anapewa
Si ukuwe mpole.
Bro, huyo striker ni mjinga lakini ana bao mingi kuliko player wote wa Manchester.
kadi. Mimi kwani najali?
Sawa.
Chambo mimi kenye inanifurahisha ni mwenzake mwenye ulishiki hapa kutupakia.
Check. What I'm happy about ni I'm playing Chelsea. Then I play who?
Manchester Great United.
You're playing Chelsea yenye tuliwapiga.
Nonsense. Si usitajie Chelsea.
Hoja kwanza na kucheza wapi?
Huo ni bibi alishakubali ndoa.
Cheki. This is Anfield.
Haya.
This is Anfield.
Unajua at the end of the day tutaenda.
We will be here. We will be here.
Like sasa penye imefika tuambieni vitu mpya.
Kwani mkiwa Anfield?
Hizo za tutawapiga tulishazoea.
Haya, tutafika hapo. Aston Villa naye ikamalizia ikaanzia Sunday na 3-1 against Fulham, John McGinn akipiga bao mbili.
Nonsense.
Newcastle naye a late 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 show kutoka kwa Arsenal. Mwenye tuli expect atafunga, alifunga. Man like Nico Woltemade.
Na nilikushow hivyo the same.
Alafu Mikel Merino na Gabriel Maharagwe wakafanya mambo, game inaisha 2-1. Alafu the last match of the match week itakuwa ni West Ham wakicheza na Everton. Hao ndo wanamalizia weekend.
Nasema ni Gabriel Maharagwe.
But a very unfortunate turn of events for Chelsea.
Anaitwa hivyo na William Saliba.
Ni kama
Ni indiscipline.
ni nini zinawafuata hivi maswara.
Si swala, wako mbaya, wako mbaya.
Ndo timu yenye iko na the second most injuries kwa ligi so far. Again ndo hao wamepigwa back to back red cards na hawakai kama wanaweza shinda game yoyote at the moment. Ndo huyo Garnacho mwenye walibai nikawa walimbaia nini aikange viti joto.
Time yake itakaa, time yake itakaa.
Ana test bench. Nako tuko na test bench.
Chelsea wako mbaya, kitu kwanza hawana plan.
But si mlisemanga Maresca ni tactical genius.
Nani wakasema? Nani walisema?
Na alisema Maresca.
Ah, kutuambia hivyo.
Nani? Nani? Chelsea hawana plan.
Including Kafrij kuenda injured.
Imagine kama timu yes jo msema match fitness yake iko mbaya ama huyu msee hajapona injury poa bado inamuweka tu.
Kuna ka desperation hapo.
Kuna issue na Chelsea haina plan.
Hizo sasa unaona hiyo timu haina plan weekend. Ha.
Yeah, haina plan lakini
Ha. Hata wewe unajua.
So you think watanipiga?
Mimi sisemi kitu. Mimi kwanza siku hizi siongelelei game haijachezwa.
but unaweza sema haina plan, but hii team bado hata ina compete still.
Wapi?
With no plan.
Like game zao si ati ni kama wana hako mbaya kama Manchester venye ati at any time ukiangalia tu Manchester unajua hii team haijiwezi. Chelsea inacheza completely the opposite. In fact, hao ndo walianza kufunga game ya Brighton na tunajua Brighton si game rahisi. Hao ndo walianza kufunga na walikuwa na mahatari hatari mingi.
Except hiyo red card na hiyo indiscipline yenye wako nayo. Alafu sasa unaona sawa walileta nani badilisha. Sasa badilisha ati sasa ndo watakuwa wanawachezea. By the way mtawapiga juu ya huyo.
Nani badilisha?
Ule jamaa mwingine hajarudishwa bado.
Guy. Nani?
Gani?
Ule mwingine alifukuzwa kwa Chelsea wakiwa na Sterling, wakiwa na Bobo.
Risasi.
Risasi.
Risasi imebaki ngapi?
Huyo risasi imebakia hiyo.
Moja.
Hata ndege yake inafaa kuwa inaguruma. Hao wana training usiku kawa chawi wakiwa na Sterling.
Yaani kusema ile ukweli ni yani walikatanga tu kushukisha mshahara waingie timu ndogo.
Hapana, si mshahara aliambiwa ashukishe.
Sasa
Ni kocha alisema hana plan now.
yeah, hako kwa plan yake.
Then si umrelease.
In fact, hiyo tu ndo issue. Like my agent wao wangeshughulika basi au maplayer wahame team.
Si release player.
But anyway, Chelsea
Kama Januari. Chelsea iko sawa by the way. Chelsea wako sawa. Si ni world champions. Mimi kila mtu wa Chelsea tunapatananga naye ananiambiaga nini world champions.
kuonesha nini?
Ananionyesha kako kabaji kana kuanga hapa world champions. So by now tunaweza sema Bayern ni world champions. Crystal Palace ama walipigwa na Brighton.
Walidraw 2-2 Crystal Palace.
Brighton ni world champions na Manchester ni world champions because tuliipiga.
Sasa nilipata fan mwingine anaitwa Voki ameweka hadi hiyo badge ya World Champion hapa kwa nduthi mbele, Roysambu.
Voke kile kimoja.
Smart Light Doctors.
Kile kimoja kile Voke kile. By the way, shout out to him ule wa pale Virwe Sambo garage Kuzombo.
Hadi Mboya mazee. Lakini Mboya ni wa Manchester. Haya, Chelsea endelee kuteseka hivyo hivyo.
Bro, furaha yetu ni hiyo.
Adui muombee njaa.
Adui muombee kifo na mafuriko kwa hiyo nyumba yake.
Adui naye mwingine Manchester United alianzia tu vibaya. Bryan Mbeumo alikuwa anapiga safari kurudi kule hivyo Gtech Stadium na mambo haikuwa rahisi bwana. In the end game ilisha 3-1, Benjamin Sesko lakini anapata bao yake ya kwanza. Alafu Thiago Igor piga bao mbili na it is not looking nice.
Igor.
Hakukai vizuri, especially considering in the next 5 games Manchester United iko na Sunderland, Liverpool, Tottenham, Aston Villa na sijui nani huyo. Mlima inakaa ni kama
Si mlima, but sasa Amorim ndo amejiweka kwa mi sitai blame a player. Ni huyo huyo.
Na si mlisema oh, Amorim amekuja ngoja muone. Sio show iko ama?
Iko.
Oh.
Kwani si pia ulituambiaga tumenunua beats next season ni mlio.
Bro, unajua tumeanza kujaja Amorim after season, si ndio?
Sio show iko.
si season yake ya kwanza.
Ya pili, okay, ya kwanza mzima but ingine alikuja nusu, si ndio?
Exactly.
Aya, pia Wirtz mpe mid season tuone itakuwaje.
But wewe huku unataka kutuambia hivyo?
In fact tutampea mid season.
Haina shida. Eh.
Tutakuwa hapa December.
Flop of the season.
Tutakuwa hapa. Na nakwambia huyo Wirtz huyo hapo kwa Wirtz ako ndo katafanya mgongo.
But unaona ile honestly speaking, penye Amorim tu, penye tumefika tu. Mimi sijainua mikono but mi hata sasa saa hii sijali. Either kuna game yetu hakuna. Like hiyo tu vibe ya ball imeenda tu.
Unajua
Maybe ni juu tu expectations zako ziko ni Manchester.
tulikuwa kuna mahali kuna post niliona ikicompare juu watu wengi wao compare na Conte. Kuna mahali kuna post ilikuwa inasema Conte throughout a 38 game season alikuwa anabadilisha formations kulingana na like uzito na system na maplayer wenye ako nao. At some point alikuwa anacheza hiyo 3-4-3, 3-4-2-1. At some point 4-3-2-1, 4-2-3-1, hivyo anabadilisha badilisha. Here comes a manager mwenye anacheza hiyo 3-4-2-1 na clearly personnel wenye anataka wacheze in some places hawafanyi ile kitu yenye anataka. Si hata yeye wa kwanza mwenye tumeona formation team inaanza na hii formation, alafu after dakika 30 kuna change of formation tena second half akipiga sub kadhaa anabadilisha formation juu player mwenye unaleta maybe hiyo system haimsuit sana.
Na inaisha na
But stubbornness inakaa ni kama ndo itafutisha Amorim. Ni poa kujiamini na kuamini style yako, but
Amorim kwanza, kitu ya kwanza hata ni akona kiburi. Unaona kwa media venye mlipiga Chelsea, alisema nini? It worked, si ndio? Lakini mkipigwa inakuwa ni mbaya.
Si system.
Si system tena.
Tukipigana system iko sawa. Tukipigwa si system. Then tukipigwa ni and then hii so much heat iko on him juu ni Manchester.
Unaona? Hiyo tu ingekuwa ni timu nyingine ati ina go through ama Tota ina go through that.
Ingekuwa ni Sunderland
Yes, kungekuwa na hizo talks, nini wanafanya, but si mzito kaa venye. So ujue Amorim yeye anaamini style of play yake. Yeye ana show the whole world, mimi I stand with what I know how to do it better. Unaona? The worst part ni style yako haiingiani na haiwork.
Execution.
Alafu wenye umetrust wa execute style yako, bro, wanakulet down.
Ndio
Kwanza, man, Bruno.
Bruno in 2 weeks, two missed penalties.
Game in, game out. Alafu ukiulizwa excuse inaanza match week 1.
Hata yani media Damsgaard na Henderson inakuwa trouble kwa Manchester.
Tumechoka, tumechoka.
Tu mzee tuwili kwanza.
Na ni juu katikati na ni juu aina Henderson ni mzoefu.
But Henderson ako poa, Henderson ako poa.
Mimi
Ni juu katikati yako umemwekea nani? Bruno na hiyo wazi mwingine yule.
Bruno. Mimi na nilianza kuambia Ugarte hata waitusaidia.
Ugarte.
Ugarte hata wai.
Play for the bar. Mi unajua swali yangu inakuanga. Kwani ni nini mbaya? Ni nini itakuwa ati kwani utachekelewa? Ati tumeingia game na ni 4-2-3-1. Utachekelewa na nani?
Ah, mi
Utachekelewa na nani?
at this point najua tu ni kiburi ndio inamsumbua, na if Amorim atafutwa saa hii siwezi shtuka, hata siwezi sikia vibaya.
Nonsense. Mi hata story na kuchujwa, kama Amorim akichujwa saa hii kimeumana sasa hata.
But mi najua Manchester ile siku yenye itabaiwa fully ikuwe si ya kina Glazers wana shares.
Mi siwezi jali.
Something will happen good. But for
So
Ah, mi
now,
Glazers wana influence aje grao ball?
bro, like unajua Manchester inahitaji change.
honestly mi sidhani.
Msee, change tumepata grao.
Ah, change gani ingine tena bado?
Amorim alikuja akafukuza Deadwoods. Si alituambia? Au ni madeadwood akawachuja.
Kina Rashford, Antony.
Akaenda akafukuza kila mtu. Akampeleka kwenye alimpeleka. Alafu akakuja akaambia Onana, wacha nikuambie hivi wewe kijana ya huko Cameroon. Nikifunga macho nikifungua. Huko Turkey.
Kwanza ashaanza kuwauza huyo, ashaanza kuwauza.
Akaenda huko ni Belgium.
Ye.
Akaangalia akaona na kuna matunda mingi huko kwa hii shamba. Nataka ndimu, akachukua lemon. Na si umchezeshe.
By the way, tulifunga bao ya tatu ya uongo.
Huo kipa yenu.
Bayindir amekuwa akifungwa game after. Ulibuy lemon wa nini?
Huo kipa yenu hapana.
Hapana. Hiyo ni ufala.
Huo gola by the way.
Hiyo ni ufala.
Hapana. Alipiga save kadhaa lakini ni save zenye. Gola yoyote anafaa kuwa na make.
Ni usual save. Bayindir anapiganga usual bao ya tatu bro, sikudanganyi bao ya
Hiyo ball ilipigwa katikati.
Kitu ya kwanza hata alikuwa, kitu ya kwanza alikuwa mbele.
Hiyo ball ilipigwa katikati.
So hiyo ball hakuna vile angeifikia.
Boli ilipigwa hapa katikati kwa post hapa.
Ball ilipigwa katikati. Na the whole time aliona nani akikuja. Aya, ni sawa. Hakuna shida. In the meantime, Crystal Palace timu nyingine nayo ilipata rematch ya Community Shield. Wakapatana na washindi wa ligi mwaka uliopita.
Lonely, lonely, lonely.
Katim lonely at the top. Hizi zilikuwa the two only teams zenye zilikuwa unbeaten.
Lonely at the top.
In the end 2-1. Eddie Nketiah double agent alikuwa ametumwa. Huyo jamaa ako undercover for Arsenal. Akafanya ile kitu. Hiyo ikaisha 2-1.
Mi sita complain sana.
Ufai, haufai.
But kitu ya kwanza ni the first goal haikuwa corner. But we should have defended the ball, si ndio?
Yeah.
Ilikuwa goal kick.
So hiyo mliibiwa.
Oh yeah, Ismaila.
Ilikuwa goal kick.
Eh.
Haya, the second thing, bao ya pili walifunga ka game ni kama imeisha, si ndio? Si dakika zilikuwa 6.
Ungesema walifunga venye tunafungaga.
Okay, ni game gani tumefunga na time yenye hatujaongezewa?
Ah, yeah. Game mingi.
Akute. Akute.
Game mingi.
Game gani?
Kwanza za last season.
Akute si tumekuwa naye ngoja. Hii jamaa si tumekuwa naye hapa ikituambia sisi by the way tunashindaga games zikiisha.
Kwanza za last season.
Na ndo nakuulizaje?
Na nikarudi nikakwambia unaona hiyo last minute goal mnafunganga ndio mtagongwa nayo.
Sikiza, shida si hiyo, shida simaanishi hivyo.
Oh, unasema extra time ilikuwa imeisha.
Game iliongezwa 6 minutes, ndio? Na hakuna time iliwaste hizo 6 minutes. Juu kila team ilikuwa inataka kufunga. But game ilichezwa dakika 98.
Aha.
So inamaanisha 2 extra minutes ndio zilitufungisha.
Hamkufungwa na set piece.
Si ilikuwa throwing?
Exactly.
Okay, na hiyo throwing ndio ipatikane ilikuwa dakika 97 na almost 50 seconds. Sawa?
So draw inaingerushwa.
Sasa
Game inafaa ishe dakika 96.
bro, hii ni hali ya soka.
Hakuna sali ya soka.
Opponent amepata set piece kwa half yao.
Hafi yenu.
Lazima refa awache nini ichezwe.
Sikiza, ona. Ndio hiyo ball ilikuwa nini set piece, ilikuwa goal kick. Na game ilikuwa imeisha, sawa?
Unanibambanga sana. Ni poa.
Sikubambi, but ni sawa, tuku defend poa.
Hamku defend poa.
Yeah.
Although the two goals mi sikubali. Okay, sawa, acha tuseme ya pili iko sawa. But the first goal sikubaliana nayo kabisa.
Tunaweza ongelea your first half performance juu kama si Alisson ungepigwa bao 5.
Pia nani alisave? Henderson.
Henderson alisave, lakini first half very poor performance by the way.
Yeah. Kwa Konate, from Konate. We.
Especially Konate. Na huyo ndo Real wanataka.
Tunaendea Guehi January.
Eh?
Acha wachukue.
Mnaendea Gwethe.
Acha tuendee Guehi.
Hey.
Guehi ndiye assist actually hiyo bao ya pili.
Lakini once again Alisson akiprove mbona yeye ndo the best goalkeeper in the Premier League.
Gwethe mambo zake. Ako hapo.
Na watu wa Arsenal watarusha maana yenye huo wenu ni mgeni atulie. Alisson kuwaeka kwa game, ile tu kuwaeka tu kwa game, kuwaeka kabisa.
I think aliwarudisha kwa game mpaka yeye ikafika mahali akafeel yeye ameplay part yake.
Alafu akakaa mtu ni sawa, lakini kazi yake naye alifanya, mshahara yake naye aliana. Alisson very clinical.
A very good goalkeeper, a very good performance, a very good game from side yake. But at the end of the day, we don't, hatuangaliangi hizo zenye umefanya. Tunaangalianga pale kwa result. Imesoma nini? Jina imesoma Mbeumo. Ah, nani anaitwa aje huyu?
Bro.
Nketiah. Eh, fine.
Na Crystal Palace inakaa bana haipigiki.
Na Crystal Palace wanacheza 3 at the back. Wangapi?
But then in the same system.
Na kuko na manager mwingine ako ile side na timu iko na pesa kuliko hii na yake ichezi.
Oliver Glasner, by the way,
But mimi nakushow from next week Palace watakuwa napigwa.
we shall be here.
Niulize ni kwa nini?
Kwa nini?
Wanacheza Thursday, si ndio?
Eh.
Palace ina nini squad depth.
Exactly.
So itakuwa ngumu kwao.
Hizo tu ndo vitu zitamaliza hizi timu.
Yeah, itakuwa tu ngumu kwao.
Hizi timu zote zinacheza European competition zitamalizwa na hiyo
Tutakuwa hapa. Si ndio Nottingham Forest ilicheza nini Carabao hapa, nini inaitwa aje?
Europa.
Europa.
Europa. Na hata kwanza nashuku pia. Oh, walidraw.
Walidraw tu na Betis.
Sijui kama Carabao walikuwa
Antony dakika ya mwisho.
Game ikiisha.
Kipindi cha lala salama. Aya, kipindi cha lala salama mwingine hapa ni Arsenal. Masaa yake Nick Woltemade. Tuanzie tu hapo. Team iliuzia Imbogi Isak ambaye alikuwa na his first start, probably in fact angefaa kufunga ile bao fulani yenye alitegeka tegeka
Isak.
Mimi nilifeel hiyo ball angefaa kwenda chini, angeachana ball.
pale.
Juu already ilikuwa foul.
Ikwepe.
Yaani ndovu bana. Kama nataka ndovu ianguke kwa box. Isak, alafu akaleta man from Stuttgart. The most expensive signing by the way for Newcastle.
Newcastle.
Na alifanya ile kitu kutoka kwa cross safi.
Huyu jamaa ako na flight.
Ni mrefu. Ni mrefu sijui unaona hata wakivurugana na Maharagwe Gabriel after kidogo amrushe kidole kwa mdomo. Gabriel amwangalie hivi. Anaangalia ka Gabriel hivi.
Na mbona mastriker huko wamekonda wote?
Wapi?
Huko Germany.
Kwani Woltemade amekonda?
Bro, huyo jamaa si ni mkonde kama tu Ekitike.
Ni mkonde wapi?
Jamaa ana mwili.
Ni mkonde wapi? Wewe unaona Woltemade venye anatoshana wewe?
Cheki, huyo jamaa ana mwili. Huyo jamaa ni mkonde tu kama Ekitike.
We. Unajua sasa hiyo ni TV bro, mzee ni booster.
Ah, kuna sasa Ekitike ni booster.
Uliona venye alikuwa ameshikilia? Uliona hold up play yake hiyo game?
But ike kimzee.
Ulikuwa unaona venye alikuwa anafanyia Mosquera?
Ike kimzee ni kizuri, ike kimzee ni kistriker.
Mosquera kalikuwa kanaekewa hapa.
Ikio Mosquera manze.
Hapa. Ndio huyo Mosquera mwenye ulisifu.
I take it back. Mosquera alivyofu.
Ndio wewe mwenye.
Guy.
Huyu jamaa alikuwa hapa akatuambia, "Oh, huyu defender ni mzuri.
Kai Mosquera ni kama tuada mzee. Kai.
Huyo defender ni mzuri."
Ndio maana hata
Kidogo kidogo Mosquera anapiga ball nje peke yake.
na ngoja. Na ndio ujue Morio tulikuwa na Pipiro.
Peke yake.
Mboizi wetu anaitwa Pipiro na Munyo. Morio fulani anaitwa Munyo. Usiogope majina. Hadi watu wanaitwa hivi.
Sikia majina. Sikia majina.
Na Malai Papa Shirandula alikuwa hii side.
Big Papa.
Eh, Big Papa alikuwa hii side.
Manosh.
Nikaambia hizo majango. Alafu wacha tu niwaambie venye kulikuwa kuna ile side tulikuwa na Mama Dede, the one and only.
Kwenda huko tupeche unasema cha unasema.
Na tulikuwa na Wanlege, si mnajua Wanlege.
Sema cha unasema.
Alafu Malai Sili Sili alikuwa pale akigonga tu mambo yake.
Nilipigiwa nduru sana.
Na Mwas Joto. Hiyo ball venye ilipigwa, nikaambia tu ile mbogi ya Arsenal. Sasa unajua sisi ni mafans wa Newcastle since 1902.
Hate watching.
Wale nikaambia, unaona hiyo ball venye Mosquera amepiga nje.
Bao.
Ili kaa chini, unadhani hiyo ni Maguire?
Ni bao.
Oh, unadhani hiyo ni Yoro Yoro? Oh, sijui nini. Bro, hata sikuwa na jezi.
Kaleta. Mleta.
Juu hizo ball zenye unapigaga nje intentionally kama mtu mjinga. Hayo ni kucost team. Tuliza ball pura, ama tuliza ball, hold play, akuja umgongeze.
Hata gola alikuwa hapo.
Ama rudisha back pass.
Sasa alikuwa na attempt back pass.
Kimujinga.
Ikaenda nje, alafu Nick Woltemade akafanya mathings. But anyway, chenye tu watu wa Arsenal watasema ni walishinda.
Obvious.
Najibu ni la hasha. Mikel Merino super sub alikama masaa yake na hiyo hiyo tu kichwa yenye walifungwa nayo. Hapo hapo mahali hiyo kichwa ya kwanza iliingililia kitu ndani, alafu Gabriel Maharagwe akafanya mathings, game ikaisha 2-1. Na again pia inaonyeshana mahali penye Arsenal imemove juu I think in a certain period hapo nyuma probably hawangekuwa na mentality ya kurudi hiyo game, especially against hiyo ground ilikuwa na kelele. St Mary's ilikuwa na kelele kwanza kutoka hiyo time
But Newcastle wameshowcase one thing. Newcastle ni kama hawajui ball. Okay, sorry to say that.
hadi tupatane nao.
Like nikisema sisemi hawajui ball, but ni kama mnaelewa kenye namaanisha. Newcastle ni kama hawajui ball. Newcastle ni wafunge zile frustrating goals moments. Alafu game mzima hatuchezi ball sasa. Ni tukipatana na wewe ni kisu, ni tukifanya kisu, like unaona ma physicality hizo mabidii.
But hiyo ndo style yao.
Ndio maana kana watu kubwa kubwa kwa hiyo team.
Hiyo si ndo style yao, lakini
Da
Na unaona kaa bado hiyo game haingeongezwa ati hawangefungwa hizo. Unaona venye tu game iliongezwa dakika wangefungwa saa hizo. Sikudanganyi, wangefungwa tena na tena.
But hiyo si ndo style ya Newcastle. Ni physicality.
After mmefunga bao moja, mnakuja sasa kuingiza physicality game mzima second half.
Na ndo maana
Hizi ni 45 minutes bro. Hold ball, cheza, mnaweza funga. Arsenal kuna mahali ilikuwa imefika inakaa ni ina give in.
Kwani wameishi kupiga Arsenal aje? Si ni kuwapiga hadi ya mwili.
but Merino naye ako juu, ako saa flight.
Sasa nayo hiyo ilikuwa the last time.
Merino kinafunga mabao za kichwa.
Tena kinakuwa kizuri.
Have ni kafupi.
Si mfupi hivyo.
Lakini si mbigi.
Si mbigi against Lascelles.
Lakini si mfupi hivyo.
Dani Ban.
Against hao madefender wa Newcastle si mrefu hivyo.
Sasa tena unaona bado ilibidi tena watu kama Lascelles waletwe. Sasa
Lascelles naye ameingia ni nyongolo tu kwa nani, kwa mask man.
sio ndo style yake.
Ban, jamaa anakuanga wakubwa. Kwanza Ban. Guy.
Si ni physical, ndio nikwambia hiyo ni style ya Newcastle. Na in the end haikuwasaidia juu walifungwa. Hata in fact Arsenal ndio ilikuwa inakaa the most likely.
But Newcastle nikawa shakubali kufunga hizo bao za late hours.
Alafu mnafungwa.
Wanafungwa na wameanza hii season vibaya.
Alafu mnafungwa na nani?
Wameanza hii season vibaya sana.
But also kwa umbali.
Juu hii ndio the fourth goal ya Newcastle wamefunga hii season.
Kwa umbali.
After 6 months.
Kwa umbali kuna siku tutakaa chini tuongelele hizo kona za Arsenal.
Kwa nini?
Bro, hapana. Mi utanisikiza, mi ni gola, wewe ni opponent na uko hapa kwa tumbo ya mi.
Sasa si iliruhusu.
Hata hai support flight ya gola.
Although Pope aliokoa wabeba hiyo game.
Okay, the thing inakuanga ni bora usiguze kipa.
Hapana.
Oh, namguzanga.
But bro, ukiwa hapa kwa tumbo yangu utakosaje kuniguza na nani na nani saliva?
Oh.
Saliva ako hii kitu.
Ah.
Saliva ako ya bro. Ugola hata hana flight.
Arsenal,
Hana flight.
Kitu nimekuja ku notice ni like unaona hizo kona zao wanafunga mingi juu.
Arsenal.
Hizi timu hazija notice like kuna defender inafaa enda protect keeper. Sawa.
Though ni kazi by the way, ya opponent protect keeper wake.
Ukiangalia against sisi always ukapata Konate ama Van Dijk amekimbia pale kwa keeper kutoa nini player Arsenal hapo.
Hata inafaa hivyo. Inafaa hivyo.
Ndio Alisson abaki free aweze kuokoa hiyo kona. Alafu unaona hapa mbele hapa eka mtu mrefu. Hapa ni ya post.
Inafaa hivyo. Naye sasa the next match week ambayo ni match week 7 taanzishiwa na Bournemouth against Fulham, alafu saa 2 tuko na early kickoff ya Leeds against Spurs. Tuone kama Dominic Calvert-Lewin ataendelea kufanya madingi.
Ali kick off maswara.
Tuko na derby ya London, Arsenal against West Ham, alafu Manchester United watakuwa na host the new boys Sunderland pale hivyo Old Trafford. Tuko na game big saa 1:30. The boys in blue watakuwa na host the boys in red.
Hiyo siku ndapewa birthday gift na Vats.
In the blue corner tuko na Chelsea.
Ni birthday yako?
Vats atanipigia bao hiyo siku.
Ay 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 ay.
Na Saturday, hiyo ni Saturday 4th October.
Happy early birthday, my man.
Alafu in the red corner tutakuwa na Liverpool. Sunday tunaanzia na Villa against Burnley, Everton Crystal Palace, Newcastle against Nottingham Forest, alafu Wolves wanapatana na Brighton. Brentford nao watakuwa wanapatana na miamba wa Manchester, Manchester City.
Woi.
Tuanzie tuna prediction mapema mapema tukiendanga. Bournemouth Fulham. Hiyo ni
Fulham.
Bournemouth.
Chukwueze.
Bro, Bournemouth.
Hey, uliona free kick ya nani?
Semenyo.
risasi.
Bournemouth.
Hapo penye wanajifanya unaweka tu miguu hivi tumelala hapo hapo.
Ya hata siwezi lala naweza lipuliwa hapo
Bournemouth, Semenyo.
Hiyo bola dhani kupata ndina unadhani unaweza shikwa na masufuri na aje.
mwilini. Ati Masopul ama kinyasa inararuka. Arsenal West Ham.
West Ham.
Arsenal. West Ham iko mbaya.
West Ham.
Hata West Ham leo kwanza ila hiyo, hao ndo watu wawili nimebakisha. Iliman Ndiaye na Pickford, tuone kama anafikisha point 70.
Mimi ni Jack Grealish. Sorry. Mzee mimi hata sijapita 25 bado.
Pole.
Tesekeni.
I think tutakuwa na niliambia cameraman, I think tutakuwa tunaweka results za FPL hapa. Watu wanaona venye kuna hela juu.
Tesekeni. Tesekeni. Man United Sunderland.
Okay. Whoever wins wins.
Sunderland. Kuna kistriker kingine kimoto.
Whoever wins wins.
Wala.
Xhaka katikati ya ground kuki. Bro, unaona ka Sunderland kasikuje Old Trafford.
Ah, hiyo tumezoea kusikia hiyo kelele kasikuje.
But si wanakujaga wanafanywa nini?
Nawapea medicine. Wako on form na form inaishia hiyo siku. Villa Burnley.
Villa.
Villa Burnley.
Burnley. Burnley.
Newcastle Nottingham.
No, bro, Newcastle revenge.
Draw. Draw.
Hii inakaa, by the way, kinakaa tu kidraw.
Woltemade revenge.
Woltemade.
Wood afungi.
Aya, Chelsea Liverpool. Kama uko na Wood kwa nini yako, hata waicheza.
Chelsea na Liverpool.
Hata waicheza ukiwa na hicho kistriker kimohawk, kifiat.
Mi mwenye atashinda ashinde, but furaha yangu ni mi ile honestly nataka Arsenal wakuje namba 1 ndio wa slip.
Chelsea Liverpool. Oh, ndo washinde.
So mimi niko Chelsea. Nataka tu waingie hapo alafu wakuje.
LFC 4. Liverpool 4 goals.
Kama Salah, mi hata Salah ndio game ya mwisho nampea.
Bro, uza Salah.
Hii ndio game ya mwisho napea Salah.
Mapema mapema uza Salah.
Nunua Szoboszlai.
Aya.
Ai bro.
Asikia hii ng'ombe.
Mse, he's been our best player by this season.
Tuuze usingizi
An assist the weekend. Weekend alikuwa na assist.
Muuze usingizi mvai kifo.
tubai kifo. Enda uuza Salah ubai Minte.
But make sure umenunua Ekitike.
Ala, afadhali buy minti.
Fadhali ubai Minte.
Ninunue Ekitike wa nini?
Na kama huna Semenyo ubai.
Tukiwa na Welbeck.
Cheki. Triple captain Haaland against Brentford.
Ai bro.
Ligi ya mabingwa Ulaya inarudi.
By the kuna kitu hamjui, chip ni nne hii season. Si nne, like hicho chip na first leg nne, second leg nne. So tumia. Usipoitumia second leg inapotea.
Ni poa.
Mi sijali.
Real Madrid watakuwa wanapiga safari kuingia hii sijui nchi iko wapi. Kuna katimu Kazakhstan.
Kazakhstan.
Hii timu inaitwa Kairetu. Kairat.
Akimati. Akmati.
Akmat Kairat.
Kairat, Kairetu.
Hiyo safari ya 11 hours kutoka Spain.
Wasijali watafika tu.
Watapiga tu bado, washafika, watapiga tu mtu, walitravel jana.
Inter watakuwa na Slavia Praha, alafu tuko na game big ya Marseille against Ajax. Watu wa Uingereza, Galatasaray itakuwa inapiga safari kuingia Uturuki kupatana na Liverpool, alafu Pafos itakuwa inauawa na Bayern tena.
Tukapiga katibu ngapi?
Hiyo sijali.
Si nyinyi fanyeni vile mnataka nyinyi. Nyinyi fanyeni. Bodo Glimt naye itakuwa inacheza na Tote, washindi wa Europa League. Alafu tuko na nani?
Unajua washaipiga Spurs?
Obvious.
Bodo Glimt.
Bodo Glimt. Oh, nini kule nimekumbuka Europa. Alafu Union Saint-Gilloise watakuwa wanapatana na Newcastle, alafu Monaco against Manchester City. Tuko na game big tena hapo ya Napoli na Sporting, Dortmund na Athletic Club. Alafu Arsenal watakuwa wanapatana na Olympiacos.
Olympiacos.
And the game of the match week in fact itakuwa ni the game yenye tulikuwa tunataka kuona last season yote.
Manze final.
Tulishinda tukitaka kuwaona, lakini itakuwa tunatreatiwa to Barcelona against Paris Saint-Germain, na hiyo game itakuwa on Wednesday
Hiyo game itabo.
Ati kubo.
10 PM.
Itabo.
Sikudanganyi, hiyo game haitabu.
Bro, hiyo ndio game sasa ya for the first time
Haitabu. Haitabu.
Nani sikiza.
unaweza ona banner side ya Barca.
Itabo juu nani ako na injury?
Unaweza ona wakiunveil banners huko kwao.
Doue.
Na Vitinha.
Akona injury, si ndio? Pia Vitinha, Dembele. Haya huku kwingine Lamine alipona?
Lamine alisharudi na akapiga assist.
Rafinha ndo hayuko.
Ndio maana wakisha hiyo game itabo.
Haitabu.
Kama wewe ni mwekezaji akia Barcelona.
Most probably Barca watashinda juu pia hata wako home, but haitabu.
Rashford 2 goals.
Itaenda tu venye tuna expect yeye.
Obvious Rashford anafunganga PSG.
Arsenal Olympiacos.
Olympiacos.
Pireu.
Union Saint-Gilloise Newcastle.
Newcastle.
Newcastle bro.
Monaco City.
Citizens.
Pogba.
Pogba.
Pogba ni wewe.
Kwani mara ya kwanza kuona Monaco ikipiga Man City?
Na
Haitakuwa mara ya kwanza pale Kylian Mbappe alifanya mathings. Tuko na game ya Galatasaray Liverpool.
Mse.
Galatasaray guy.
Dries Mertens.
Cheki.
Ta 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 pa pa a pa pa a.
Cheki. Mimi haka jamaa kalikuwa Arsenal kafupi kaizi tufunga mse.
Sawa.
Kaizi fanya kitu Torreira. Kanadu ati Icardi.
Torreira atapiga Gravenberch chobo.
Icardi labda tutafute mademu huko ama bibi za wenyewe huko. Lakini hakuna kitu Icardi anaweza nifanyia mimi.
Huyo mwenye unasema huyo ndo atawafanya mathings.
Mse, shot on target 0.
Marseille Ajax. Marseille Ajax.
Ajax.
Mazel, Ajax wako mbaya.
Ajax wako mbaya na wewe umevaa kijezi kia hapa. Hebu kwanza tuambie kwa heri tuende.
Amsterdam.
Amsterdam.
Mlio mlio.
Amsterdam.
Galatasaray wakuja kwa mbeba bag. Tunaenda kuwa na bag zao, tutatuwapatia hizo bag. Juu mabao wiki mzima Osimhen atakuwa, si ndio?
Wandasu. Akose, mbona akose?
Fikita.
Si amekuwa na injury.
Atakuwa, atarudi juu ya hiyo.
Cheki. Huo sasa ndo the original mask.
Huo ni Zoro.
Namtaka, namtaka.
Huo ndo the original mask. Sawa. Konate.
Huyo Konate.
Bro, ni vile Leoni aliumia. Usiku Konate angekuwa anakula kiti. Unaona boy alipata ACL huyu? Huyu boy ako amejicompose kuliko hata Konate, kudanganya.
Kwani siku hizi hamtutajiangi Milos Kerkez.
Kake ni fala tu.
Na mlileta replacement.
Lakini okay, acha nisimtusi for now. But mimi ninge prefer Robertson.
Rubu rubu.
Roboranks.
Although mifupa kidogo zimeisha.
Tesekeni.
Okay,
Mteseke.
Chatani.
hatuteseki, sisi tunateseka hiyo position.
Hakuna shida, mtateseka. Hadi yako kanini, kavits kawandhate. Kanaendelea kuteseka.
Na kafrimponye.
Lakini alipiga mtu duster.
Pia watu kwa area, alafu mkapigwa.
Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the. So tuko 9:46. Road to 1000 tunakuja.
Pale kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials. As always, love football is football manzi. Ule upande wa Al Nassr bana, mimi siwezi taka kukutana na hiyo attack mimi. Siwezi taka.
Unaona venye ni lethal?
He. Coman siku zote. Peace bana.